Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wallahu, amma ba'd. Tukiendelea sehemu yetu ya tatu na ndio sehemu ya mwisho insha Allah taala katika muhadhara wetu huu, muhadhara ambao ulibeba anwani madhhabu salaf huwa alislam. Sehemu ya jana tulizungumza kuhusiana na wakati gani mtu anakuwa sasa anafuata madhhabu salaf, anaamua kwamba huyu ni salafi, na wakati gani mtu anakuwa ametoka katika madhhabu salaf. Tuliona kwa ujumla mtu anapo kwenda kinyume na kitabu cha Allah tabarak wa taala na anapokwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijmaa na kubaliano wanawazuoni, ala ra'sihim as-sahaba, juu ya wanawazuoni hao ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo anakuwa si katika ahlu sunna, si katika wanaofuata madhhabu salaf. Lakini tukaona pia yule ambaye ataitakidi, atatenda, atazungumza kwa kuwafikiana na alkitabu wa sunna na alijma, huyo mtu anakuwa ni katika ahli sunna au ni salafi ambaye anafuata madhhabu salaf. Tuliyasoma jana maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn Taymiyyah wa rahmatullahi ta'ala alayhi, maneno mengi ambayo tuliyasoma jana, lakini pia tukasoma maneno ya baadhi ya wanawachuoni katika asri hii tunaoishi. Katika hao ni Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala, na maneno mengi ya wanawachuoni. Lakini jana tulianza maneno ya Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika nukta hii. Sambamba mkumbuke ya kuwa jana kabla ya nukta hii ya mwisho tulizungumza kuhusiana na jambo la kuanzishwa madhhabu salaf. Je, madhhabu salaf ilianzishwa? Jana tulipata majawabu mazuri kabisa kwamba madhhabu salafi haikuanzishwa, bali madhhabu salafi ndio Uislamu, na muassis wa mafunzo ya Uislamu na dini kwa ujumla ni Allah tabaraka wa taala, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyefikisha mafunzo hayo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na pia tukaona kwamba dawa hii haina zaim, kwamba labda kuna kiongozi wa dawa hii. Tumeona Maneno ya Sheikh Ubaid al-Jabiri, maneno ya Sheikh Ahmad Yahya An-Najmi, wengineo katika wanawazuoni. Yako maneno ya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali katika nukta hiyo, akiulizwa kuhusiana na masala ya al-imara. Kwa ujumla kuna maneno mengine tumeyaacha kwa sababu ya wakati. Leo tutamaliza yale maneno ya Sheikh Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Jana tuliishia wapi? Nani atanikumbusha? Nikumbushe bwana, wewe uko mbele bwana, tukia jana kuona. Jana tuliishia wapi? Umesahau? Jana ulikuwepo? Tuliishia wapi? Tulikuwa tuelezea mambo gani? Huyo anakumbuka. Tulikuwa tunazungumzia, Sheikh anazungumzia masala ya hizbia, alwala, albara, alwala dhayiq, kwamba miongoni mwa mambo ambayo mtu akiyafanya anakuwa si katika salafi ni kupenda, kunusuru, kutetea, kuhami kwa sababu ya uchama, si kwa sababu ya dini, sababu ni chama. Kwa ima ni rangi, inawezekana ikawa ukabila, na wapo kuna watu hilo ndio maradhi yao, utaasisi uwe wa kidini, hawa ni taasisi fulani, hii taasisi fulani, ikawa alwala ni dhayiq, kupendana kumefungwa kwa sababu ya hicho kitu, au mtu shekhe fulani, ukimpenda shekhe huyo na wewe anakupenda shekhe huyo, ukiwa wewe kuna kitu wamkosoa basi hakupendi. Kwa alwala walbara ni kwa sababu ya shekhe, na ukawa yawezekana humpendi kwa sababu anakosa hili na hili, basi na wewe hakupendi, hata kama wewe mapenzi yako yamepungua kwa sababu ya tabia hii na hii na hii. Huu pia ni uhizbia. Uhizbia huu upo, na jana tukawa hasa tumegusia uhizbia wa vyama kama vya mipira, huko uhizbia wa vyama vya siasa, watu wakanusuriana, wakasaidiana kwa sababu ya chama, wakatukanana, wakafanyiana uadui, wakauana kwa sababu ya vyama. Wote ni uhizbia. Mtu ambaye ana maslaki hiyo, huyo si katika ahlu sunna. Ahlu sunna wal jamaa, kupendana ni kwa ajili ya Allah. An tuhibba almar'a la tuhibbuhu illa lillah, umpende mtu umpendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, na kama ni kumchukia unamchukia kwa sababu ya nani? Ya Allah tabarak wa taala. Huu ni msingi madhubuti ambao leo watu wengi wameukhalifu, na ni msingi mama. Kabla ya kuendelea na maneno ya Sheikh Muqbil, nitanukuu katika nukta hii maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala rahimahullah, wa laysa lilmuallimina an yuhazzibu an-nas, haifai kwa walimu kuwaeka makundi watu. Shekhe mwalimu akawa anawajenga wanafunzi wake kama ni kikundi chake maalum. Inawezekana msikiti kama huu Irshadi ikawa pana markazi labda mbili tatu hapa hapa, kwa mwalimu ikawa anajenga wanafunzi wake kama ni kikundi, akikaa kwenye meza Mwalimu wa markazi fulani, vijana wanasikiliza. Akikaa kwenye meza hii mwalimu wa markazi nyingine, vijana wananyanyuka. Anawajenga, yawezekana si katika mtaala maalum, lakini tasarufati za mwalimu, maneno yake, mawakifu zake, vijana ikawa wametengenezwa kama kijikundi. Ambapo hii inaweza kuwa ni jambo dakiki, yani sensitive sana, ambalo inawezekana likaendelea baina ya watu wajinasibisha na dawa. Anasema laisa lilmuallimina an yuhazzibu an-nas wa yaf'alu ma yulqi bainahum al-adawa wal-baghdha. Na mwalimu ikawa ana mambo anayafanya au chokochoko sababu kuingiza uadui na baghdha kati ya watu. Bal yakunun mithla al-ikhwa, bali hawa walimu wote, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, watakiwa wawe kama vile ndugu, almutaawinin, wenye kusaidiana, ala albirri wattaqwa, kusaidiana katika mambo mema, mambo ya taqwa, kama qala ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Walaysa li ahadin minhum, na haifai kwa mtu yoyote, an yakhudha ala ahadin ahadan, haifai kwa mtu yoyote kuchukua ahadi kwamba yeye akasema mimi bwana uniambii chochote, bimuwafaqatihi, kuwafikiana na huyo fulani huyo, ala kulli ma yuridu, kila ambalo huyo fulani amelitaka basi yeye afikiana naye. Kwa kama ni mwalimu ni shekhe, mtu mwanafunzi ikawa yeye shekhe wake ana mtazamo wa shekhe wake ndio huo huo, wa muwalati man yuwalihi, na kumpenda mtu akawa amechukua ahadi au amejenga msimamo wa kumpenda anayempenda huyo fulani, wa muadati man yuadihi, na kumfanyia uadui anayemchukia huyo fulani. Bal man fa'ala hadha kana min jinsi Genghis Khan wa amthalihi alladhina yaj'aluna man wafaqahum sadiqan muwaliya, bali atakayefanya hivyo, hicho ni kitendo cha huo Genghis Khan, mmoja katika watawala wa nchi zilizopita au manchi ya kimagharibi wakati huo, sio kuwa Waislamu, tawala ambaye yeye alijalia atakayeafikiana na wao ni sadiqan wa muwaliyan, ni kipenzi, ni rafiki mpenzi. Wa man khalafahum aduwan baghiyan, na atakayewakhalifu wao ni adui amechupa mipaka. Hilo jambo halifai kwa yoyote akawa ameazimia mimi nitaafikiana na fulani, basi nitampenda huyu kwa atakayempenda huyu, nitampenda atakayempenda huyu na nitamchukia atakayemchukia huyu. Hiyo haifai. Bal alaihim wa ala atba'ihim ahadullahi wa rasulihi, bali ni juu ya hao walimu na mashekhe na wale wafuasi wao wachukue ahadi ya Allah na mtume wake, bi ayuti'u Allah wa rasulahu, wao wamtii Allah na mtume, wayafalu ma amara Allah bihi wa rasuluhu, wayatende yale ambayo ameamrisha Allah na mtume wake, wayuharimu ma harrama Allah wa rasuluhu, wayaache yale ambayo ameharamisha Allah na mtume. Hivi ndo walimu, mashekhe, maustadhi watakiwa waishi. Dhahira hii iko wazi sana katika madarisi za watu wa bid'a kwa muda mrefu, hasa katika ile miji yetu ya Tanga. Kuna wanafunzi wa Shamsil Maarif na mashekhe zao, kuna Tamta au Shamsia ina mashekhe zake na wanafunzi wake, kuna Maawa, kuna Zaharau.
Vita viliendelea vikubwa katika miji kama ya Tanga, na kasida watu kutungiana na watu kupigana. Hizo kasida misingile ni ya kale zilizoimbwa, ni watu wamefanyiana uadui. Ukitafuta historia ya mashekhe hawa, mashekhe zao wote watoka kwa shekhe mmoja, huyo anaitwa Shekhe Sero au Ibn Sero. Lakini hii vita vyajulikana kwa sababu ya taasisi tu na ushekhe. Watu wakatengenezewa chama, huyu akawa na siku yake, kuna Zahara Day, kuna Tamta Day, kuna Shamsia Day, kuna kadha, na siku za hizo au hizo day za hizo taasisi watu washindana kwa magari mengi, hawa kadha, sisi wengi. Basi uhizbia ulikuwa ni dhahira sana. Sasa jambo hili halifai, na nasaha tuambiana, haifai kwa masalafi, mtu wa sunna, kukawa kuna walimu wanatengeneza vikundi, atengeneza mazingira ya kuweka uadui, achukiwe mtu fulani, achukiwe shekhe fulani, sio kwa haki, basi tu ni kwa sababu ya yeye ameweka msimamo huo, au kwa sababu ana msimamo wa taasisi yake au markazi yake, na wanafunzi nao wakachukua hiyo mithaq, ahadi. Hilo jambo halifai. Shekhe akasema wayar'au huquq almuallimina, na watakiwa hao wachunge haki za walimu kama amara Allahu wa rasuluhu. Huyu ni mwalimu, ana haki zake, lakini mwalimu huyu kwa hili amekosea. Mwalimu katika msimamo huu si sawa, si kwa sababu shekhe tu ukawa wewe sasa wenda tu, hata kama ana makosa, akikosolewa shekhe wapigana, wagombana, watetea dhulma, huo ni uhizbia. Lazima uchunge haki za walimu kwa mipaka aliyoiweka Allah. Kwa sisi atakiwa tuwapende walimu zetu, tuwaheshimu walimu zetu, tuwaheshimu mashekhe zetu, tuwapende maulama wetu kwa misingi na mipaka ya sheria. Tusiwafanye wao ndio msingi wa alwala walbara. Huo ni uhizbia. Fa in kana ustadhu, ikiwa kuna ustadh ahad, yani moja katika maustadhi, madhuluman, amedhulumiwa, nasarahu, basi huyu mwanafunzi au huyu mfuasi atakiwa mtetee. Wa in kana dhaliman, na ikiwa moja katika hao walimu au mashekhe ni dhalim, lam yuawinhu ala dhulmi, asimsaidie katika ile dhulma. Huyu kweli shekhe wako amedhulumiwa, mnusuru shekhe wako, mtetee shekhe wako kwa misingi ya kisheria. Shekhe wako ndo amefanya dhulma, usimsaidie shekhe wako katika dhulma, si kwa kuzungumza, si kwa mkono, si kwa nguvu, usisaidie. Bali yamna'uhu minhu, bali atakiwa huyu, bali yamna'uhu minhu, bali huyu mwanafunzi atakiwa amzuie shekhe wake kufanya dhulma, kama thabata fi sahihi an nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothibiti kutoka kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, bwana mtume amesema, unsur akhaka dhaliman au madhluma, nusuru ndugu yako, shekhe wako ni ndugu yako, mnusuru akiwa ni dhalima na mnusuru akiwa ni madhuluman. Qila ya rasul Allah, mtume akauliza, mtume wa Allah, ansuruhu madhluma, mimi ni mnusuru akiwa amedhulumiwa, sawa. Fa kaifa ansuruhu dhalima, je, nitamnusuru vipi anapokuwa yeye huyo shekhe au huyo, afwan, huyo ndugu yangu anapokuwa yeye ndo amefanya dhulma, na mnusuruje? Qala, mtume akasema, tamna'uhu min adh-dhulmi, unamzuia asifanye dhulma. Shekhe bana, hapa unapofanya ni dhulma, hii unaoifanya ni dhulma, si haki. Kuna watu wanashindwa kuwaambia mashekhe zao kwamba hii unaofanya shekhe si sawa, hii ni dhulma ya wazi kabisa. Pamoja ni kwa shekhe wangu, wewe ni kipenzi changu, lakini haki, alhaqu ahabbu ilaina, sisi tuipenda haki zaidi kuliko wewe, hapo umefanya kosa. Hivi ndio watakiwa wafuasi na wanafunzi waishi hivi na walimu wao. Fadhalika nasruka iyahu, Mtume akasema kufanya hivyo ndio umemnusuru nani? Ndugu yako. Ibn Taymiyyah hapa amenukuu hadithi ya bwana Mtume, akaendelea kusema wa idha waqa baina muallimin wa muallimin, na ikitokea kati ya mwalimu na mwalimu, au tilmidhin wa tilmidhin, au mwanafunzi na mwanafunzi, au muallimin wa tilmidhin, au mwalimu na mwanafunzi, khusumatun, ukitokea ugomvi wa mushajara, lam yajuz. Sikilizeni maneno vizuri sana. Vijana wengi haya mambo hawaelewi. Mwalimu siku zote mwalimu wake, kuna vijana siku zote mashehe zao wao wapatia. Akisikia tu bwana shekhe fulani na shekhe fulani kama hawaelewani kuna jambo, basi ya upande wake wa shekhe fulani. Huyo ana matatizo, huyo amtuhumu yule mwingine. Itakuwa amhusudu huyo. Utaulizwa yaumal qiyama wewe. Hebu kuweni makini, hii ni dini. Sikilizeni maneno ya wanaochuoni. Kukitokea ugomvi baina ya mwalimu na mwalimu, baina ya mwanafunzi na mwanafunzi, au baina ya mwalimu na mwanafunzi, sio kama mwanafunzi tu we mwalimu ndo umdhulumu tu kisa mwanafunzi, lakini yule mwanafunzi wake ndo aweza tufanya lolote akamdhulumu kisa mwanafunzi wake. Kuna watu kazi yao wao wanasimama, ikitokea ugomvi wa mwalimu na mwanafunzi, yeye kwa upande wa mwalimu, sababu inaonekana sote mwanafunzi ndo anayekukosea, sote mwanafunzi hana adabu. Kwani hakuna adabu za shekhe ambazo atakuwa azifanye kwa nani? Kwa mwanafunzi hakuna. Shekhe hakupoa misingi ya kuishi na wanafunzi wake, shekhe hawezi kosea. Usikiliza maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema kukitokea mushajara, lam yajuzi li ahadin an yu'ina ahadahuma, haifai kwa yoyote kumsaidia moja katika hao wawili, hata ya'lama al-haqqa, mpaka ijue nini haq. Maneno yako wazi uso kama jua la mchana wa saa 6. Huyu shekhe na huyu shekhe, kumetokea baina yao nini? Husuma au nini? Mushajara. Huyu mwanafunzi na huyu mwanafunzi, kumetokea baina yao nini? Mushajara. Wewe umesikia bwana, mtu fulani kagombana na fulani, huyu ni shekhe, huyu mwanafunzi, kumetokea baina yao nini? Mushajara. Haifai wewe kumsaidia yoyote katika wawili mpaka ibainike kwako wewe nini haki. Fala yuawinhu, asije akamsaidia bijahali, kwa ujinga, hana elimu, wala bihawa, wala kwa utashi na hawa na matamanio, kwa kuwa ni shekhe wa markazi yangu, umewasha spika wazungumza tu hapa, kamshambulia shekhe wangu hapa kadha, huyu wawasha spika bijahalin wa hawa, si kwa sababu kuna haki umeijua. Na niwaulize swali, yalipotokea mizozo baina ya watu wawili wakaja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Mtume alikuwa abainikiwa na haki, alikuwa anasikiliza pande ngapi? Pande mbili. Ushasikia kuna shekhe Y na shekhe X wamekosana, ili wewe uijue haki watakiwa ukae na mashekhe wangapi? Shekhe Y tu, X umwache. Au shekhe Y umemkabili ukamsikiliza, shekhe X hukumkabili umesikiliza wapambe, alafu ukajenga msimamo na maneno, yule kadha, yule kadha, yule kadha, yule kadha, bijahali, hujamuuliza hata siku moja huyo alioambiwa ni mgomvi wa mwenzie, ukakaa naye ukamsikiliza, ukenda ukamsikiliza na yule, ukajua hapa haki ipo kwa fulani. Au inawezekana wewe hukuwahi kufanya hivyo, lakini labda kuna mashehe, kuna watu kama mahakimu walokaa na pande mbili wakasikiliza, huyu anasemaje hoja zake na huyu hoja zake, wakahukumu. Sisi baada ya kusikiliza kwa uadilifu na kwa ilmu aliyotupa Allah, fulani amekosea, fulani amefanyaje, amepatia. Wewe baada ya watu waadilifu, mahakimu waliosikiliza wakatoa maamuzi baada ya kusikiliza pande mbili, na wale watu ni wanakubalika, ni thika, basi upande wako ni wa ule ulioamuliwa kwamba umepatia.
Hata kama ule upande wa pili ule ambao umekosea ni wa shekhe wako. Kwa kama shekhe wako atakiri makosa, atataraja, basi. Akiendelea na batili, usimsaidie shekhe wako, sababu haki imebainika. Umeelewa maneno haya? Anasema fala yuawinuhu bijahlin wala bihawa, asimsaidie huyo moja katika wawili hao, awe ni shekhe au mwanafunzi au shekhe na shekhe, kwa jahal na hawa. Bal yanzur fil amri, alitazame jambo. An-nadhar ni kufanya bahthi, ukafuatilia jambo, ukalitazama jambo. Fa idha tabayyana lahu al-haqq, ikimbainikia haki, aana ala al-muhiq, atamsaidia mwenye nini? Mwenye kupatia. Minhuma, katika wawili, ala al-mubtil, dhidi ya yule ambaye yupo katika batili. Sawaun kana al-muhiqqu min ashabihi, sawa sawa mwenye kupatia awe ni katika wale masahibu zako wa markazi yako, mji wako, shekhe wako, mwalimu wako, sawa sawa awe hivyo au ashabi ghairihi, au awe ni sahibu wa watu wengine. Huyu ni mtu wa mji mwingine, ni shekhe wa mji mwingine, ni shekhe wa markazi nyingine. Wasawaun kana almubtilu min ashabihi au ashabi ghairihi, na sawa sawa yule ambaye yupo katika makosa awe ni sahibu yake au sahibu ya wengine. Fayakunu almaqsudu ibadat Allah wahdahu, yawe makusudio ni kumwabudu Allah. Unapotokea ugomvi hata baina ya watu wawili, makusudio yako ni kumwabudu Allah, si kwamba watetea tu wamtetea shekhe. La, kwa hili unamwabudu Allah tabarak wa taala. Ukisimama yaumul qiyama, wewe umekuwa na upande katika watu wawili waliogombana, hali ya kuwa hujabainikiwa na haki. Ukiulizwa na Allah una hoja za kutoa. Na hapa lazima tupeane nasaha, kwa sababu sisi ni wanadamu, ni walimu. Mimi naweza gombana na Sheikh labda Abu Arqam, nikagombana na huyu na kadha. Sisi tunapaswa pande mbili tusuluhishwe, kwa sababu mimi nina watu nyuma, Sheikh Abu Arqam ana watu nyuma. Hawa watu hawatakiwi kuwa na upande mpaka wabainikiwa na nini. Kila mtu anaweza kufuatilia, inawezekana. Kwa tuwahurumie watu. Sisi ni wanadamu, tukikosana ni lazima turudi katika islahi. Na ukiambiwa wewe umekosea, ukubali mimi nimekosea. Wewe umepatia, sawa. Aliyekosea atakiwa arudi nyuma, atarajaa, ndio usahihi. Na wale ambao wako nyuma ya mashekhe au nyuma ya wanafunzi, mfano huyu ni mwanafunzi wangu, wewe shekhe una mwanafunzi wako, mwanafunzi wako kagombana na shekhe, ugomvi baina ya mwanafunzi na shekhe, huyu mwanafunzi wako uruhusi tu kukaa upande wa mwanafunzi wako, unatakiwa umsikilize yule shekhe, ujue ukweli kule na mwanafunzi wako. Ikiwa haki ipo kwa shekhe yule, mpe haki, mwambie mwanafunzi wako umekosea. Haki ipo kwa mwanafunzi huyo amepatia, shekhe umekosea. Hivi ndio inavyotakiwa, kwa sababu makusudio ni kumwabudu Allah tabarak wa taala. Fayakunu almaqsudu ibadata Allah wahdahu wa ta'ata rasulihi wattibaa alhaqi walqiyama bilqist. Makusudio ni kumwabudu Allah, makusudio ni kumtii Bwana Mtume, makusudio ni kuifata haki na kusimama kwa uadilifu. Maneno ya Ibn Taymiyyah ni marefu na ni yako ya aina mbalimbali. Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali ana maneno kama haya, tena ameeleza wazi, si katika madhhabu salafi ikitokea ugomvi baina ya watu wawili, mashekhe walimu wawili, ukawa na upande kabla hujabainikiwa na haki, si katika madhhabu salafi. Maneno yapo kwa nasi na ninayo hapa, lakini sasa hii ilikuwa ni sehemu ya ule uhizbia tu, kipengele katika maudhui hii. Yatakikana iwe ni maudhui hii, tupiane nasaha sisi, kwa sababu tunaona mambo ni vurugu vurugu, ni vurugu vurugu, na lazima tuambiane. Watu wawili wakogombana hawa, kila mmoja ni khasimu mwenzie, Ni lazima ili sisi tubainikiwe na haki ni kuwasikiliza watu wawili kwa hoja zao. Kuna mtu anaweza kujua, yule ambaye ana elimu, kwamba huyu amepatia. Kuna watu ni maawamu, kuna watu ni maawamu, hawawezi kuelewa, hawajui misingi ya kielimu. Kwa hiyo kuna wakati inahitajika ni lazima kuwe na mahakimu, na nyinyi masalafi ni mashahidi. Kuna mambo yamepita baina yetu, mambo haya yakasimamiwa na watu ambao tulikuwa tunaona wanaweza kuyasovu na kuyatatua, baadaye zikatoka bayana. Ndio hivyo watu watakuwa wende na mizozo yote iliyotokewa. Bwana wewe umegombana na ndugu yako, njooni. Bwana wewe kwani kwa nini imekuwa jamii kadhaa? Bwana hivi hapa sio sawa, hapa kweli, hapo itakuwa kuelewa vizuri, hapo umemdhulumu ndugu yako. Hivi ndio inavyotakiwa. Sio akitokea husuma baina yetu batu kuna watu wana upande, achapwe tu, ajeruhiwe tu, akae pembeni atupishe. Yani vipi akae pembeni atupishe? Wewe nani? Kwani Allah aliposema waaslihu dhata bainakum, hujaiona kauli yake Allah? Tengenezeni mambo baina yenu. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Hizi aya hamuzielewi. Yani watu wanazozana, tupo tu, tunakwenda tu, tunakwenda tu, alafu mwalaumu maawam, tuwalaumu maawam. Ana upande huyu ajuaje sasa? Kuna mtu hawezi kukaa akasikiliza hizo audio zote 100 zilizotoka, alafu akaelewa upande upi una haki, na huyu amuona ni shekhe wake. Kaeni nyinyi wenyewe elimu basi na hao watu. Baada ya kuwasikiliza mambo, tumeona vikao vya islahi vimekatumia hata mwezi, mkawasikiliza bwana, kiasi hichi huyu alipatia, huyu alikosea. Na hivyo ndo tunaona sisi mizozo mingi imetokea baina salafiyin katika ulimwengu. Watu wanakwenda kwa maulama. Takriban mizozo yote imekaliwa na maulama, takriban maulama wakasikiliza pande hii pande hii, wakatoa bayana. Upande unaoendelea na dhulma hautaki kurudi katika haki, basi ni upande upo katika batili. Hatuna haki ya kuutetea upande huo wa batili. Hivi ndiyo sunna au ndio utaratibu, ndio njia katika kuyaendea baadhi ya mambo yanayotokea baina ya Waislamu. Mke na mume amegombana, huyu ana hoja, huyu ana hoja, wanakwenda kwa kadhi, anasikiliza pande mbili. Mtu alikuja yeye na mkewe mbele ya bwana Mtume, mie kadha mie kadha, Mtume anawasikiliza. Wamekuja watu, Mtume akawaambia huenda mmoja katika nyinyi ana ulimi wa kuzungumza kuliko mwenzie, mimi nitasikiliza na nitahukumu kwa ile dhahiri. Hivi ndio mizozo imetokea na ikasimamiwa na yule ambaye anaonekana anaweza kuwa hakimu mwadilifu. Haya ni maneno yanaendana sambamba na maneno ya Sheikh Muqbil aliposema au alwala'i ad-dayiq kalhizbiyya allati hiya wala'i dayiq yuwali min ajli alhizb wa yuadi min ajli alhizb illa idha kana hizb Allah fala ba'sa an tuwali wa tuadi min ajlihi. Lakini kama itakuwa ni kundi la Allah, kwa maana Hizbur Rahman, Hizbullah, ukafanya uadui ukapenda kwa sababu ya Allah, sababu hili ni kundi la Allah na hili ni kundi dhidi ya Allah, ukalichukia, hapo anasema hakuna ubaya. Haya ni maneno jana tulisimamia au tulishilia hapa, na leo tumeongeza maneno ya Ibn Taymiyyah katika kipengele hichi, hasa katika uwanja wa uhizbia, watu kuwa na alwala dhayiq, jambo ambalo ni dhahira ipo kubwa sana, dhahira ipo kubwa sana. Kikosolewa shekhe fulani, kikosolewa labda markazi fulani kwa hujja, basi wewe unajenga uadui, sababu umeweka alwala yako ni dhayiq. Wala yako ni dhayiq kwa sababu ya markazi na shekhe, si kwa sababu ya dini, si ibadatullah, si ta'ata rasul, si itibaa alhaq, so alqiyam bilqist, kama maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Na maneno ya wanazuoni yako mengi, yako mengi. Katika hayo ni maneno ya al-Imam Al-Fawzani rahmatullahi ta'ala alayhi. Wakati gani mtu anatoka katika daira ya ahli sunna wal jamaa?
Akasema idha khalafa ahla sunnati wal jamaa fi hadhihi al-usul, tukikhalifu ahli sunna wal jamaa katika misingi basi ametoka. Akasema mfano swara yatakallam fi sahaba, mtu anayozungumza vibaya masahaba, huyo si katika ahli sunna, si katika salafi, kwa maana nifuata madhhabi salaf, hayumo. Wayata'anu fihim, akawasema vibaya. Sara yukaffiru ahla al-kaba'ir, mtu akawa anawakufurisha watu wanaotenda madhambi makubwa, duna shirki, ila akhir kalamihi.